Katika utekelezaji wa miradi hii mpaka sasa wilaya Makete tuko asilimia 91.6. Mpaka mwakani mwezi Juni tunategemea kufika asilimia 95 ya utekelezaji ya upatikanaji wa maji vijijini katika wilaya Makete. Ya wilaya Makete katika upande wa vijijini tuna miradi ambayo inaendelea kutekelezwa. Katika miradi hiyo tuna miradi 15 na katika miradi hiyo ipo miradi ambayo imekamilika. Miradi 15, miradi mitano inatekelezwa kwa wakandarasi ambayo inasimamiwa na RUWASA, Salimwani Ufumbi, Ipelele, lakini tuna Ujuni Nkenja, tuna Kidope Madiani. Na wa wenzetu wafadhili tuna mradi wa Mbalache Lupombwe, lakini tuna miradi tunatekeleza kwa Force Account. Tuna miradi ambayo inaendelea Tengulo Nyangala, tuna Ubiruko, tuna mradi mwingine inatekelezwa upande wa tarafa ya Ikuo. Lakini ukitoka hapo ukiangalia miradi ambayo tumeshaikamilisha mpaka sasa katika hiyo miradi 15 ni miradi minne. Miradi hiyo minne ninayosema imegharimu jumla ya bilioni 2.3. Lakini katika nikisema kwa ujumla miradi yote 15 ambayo inatekelezwa ni ina thamani ya shilingi bilioni 7.23. Kwa hiyo miradi hiyo ukitoa ambayo imeshakamilika ina thamani ya bilioni 2.3. Kwa hiyo ukiangalia kuna takriban kama bilioni 4 point miradi inaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, tunampongeza sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha kutekeleza miradi hiyo, na tunashukuru sana halmashauri ya wilaya Makete kwa maana mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Makete. Tunashirikiana vizuri kwenye utekelezaji wa miradi kwa sababu tunawatumia watendaji wa kata na maafisa tarafa katika kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi na huduma ya maji inakuwa karibu na maeneo yao. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana kwa yote haya.